Hilo ni jukumu mwenyekiti wa kijiji upo. Hilo sio jukumu la nani? La kuachia walimu. Jitahidini nyinyi na viongozi wa vitongoji kuwatambua wazazi hao, ili kama wanahitaji msaada basi muanze nyewe kuwasaidia. Na yale ambayo ni ngazi yetu ya wilaya na halmashauri, kwa ule msaada wa ziada ambao uko juu yenu nyinyi, basi na sisi mtufanyeje? Mtushirikishe. Lakini tunachotaka mtoto asirudishwe nyumbani na watoto wao wawe darasani wakati sisi wazazi na viongozi tunaendelea kuhangaikia mambo yao. Kwa hiyo kama kuna mzazi ambaye ana changamoto na inabainika, maanake wawaone nyinyi viongozi wa kijiji na kitongoji, mwenyekiti upo hapa, ili muweze kuona tunafanyaje kwa kuanzia kufanya namna hiyo. Sawa sawa. Basi mimi baada ya kumaliza hapo, kwa sababu leo napita na kwa sababu mmenifurahisha sana kupita kiasi, naamini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na yeye atafurahi sana. Sawa sawa, eh? Na atakuja kuwatembelea ili na yeye afurahi kama mimi nilivyofurahi. Alafu cha tatu, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye atafurahi sana kwa sababu ataona nyinyi mmemuunga mkono katika yale maelekezo aliyotupa na rai aliyoitoa kwenu. Sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, wale watoto wa chekechea wako wapi? Mpo eh? Watoto wacheze hapa, wanafurahi, tuweke mazingira mazuri, na baadaye kuna mtaala umeanza unaoitwa mtaala wa nini? Mafunzo ya amali. Mnajua amali? Yale mambo ya ufundi na mambo ya vitendo na vitu kama hivyo. Kwa na nyinyi basi itakapokuja tutakapoongeza hapa, shule yenu itazidi kuwa nini? Kubwa zaidi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tulete watoto na tujitahidi wasome. Na wakirudi nyumbani tuwape watoto wetu muda wa kufanyaje? Wa kupumzika na pia wa kujisomea. Sawa sawa, eh? Msio tena watoto wanakuja mnaanza utoro, watoto waende kuchunga na kufanya vitu vingine. Leo mimi mkuu wenu wa wilaya nisingefika hapa ndugu zangu kama sijaenda shule. Kwa hiyo hata watoto wenu hawa hawa mnaowaona, hata sisi wengine pia tulitoka vijijini, ila vijiji vyetu tulisisitizwa wakati ule tuende shuleni tukasome. Kwa hiyo na ninyi hawa watoto wenu hawa mnaokuwa nao, haiwezekani leo tukaandikisha watoto 200 wa chekechea, miaka 30 ijayo tukasema eti katika hawa watoto wote wasitoke walimu, wasitoke viongozi, wasitoke wakuu wa wilaya, wasitoke wakurugenzi, wasitoke maafisa tarafa, wasitoke watendaji kutoka kwenye kundi hili. Ndo hawa hawa. Msipowapeleka watoto wenu huko, mtakuwa mnaletewa wote wanaokuja hapa viongozi wageni. Sawa sawa, eh? Tunataka watoto wenu na wenyewe wakipata elimu waende kufanya kazi na kuhudumia maeneo mengine, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Na sisi wote tukiwa Watanzania lazima tupate haki sawa. Na haki sawa katika elimu ndo kama hii ambayo Mama Samia hapa Lengijape, kwa maana ya shule yenu kuwapa hivi na hivi vitongoji vyenu viwili na kijiji cha Namalulu amewaletea kwa sababu mlihitaji na mna watoto wengi kweli kweli. Lakini kama haitoshi, tuipongeze halmashauri yetu ya wilaya ya Simanjiro kuanzia mkurugenzi na watendaji wake. Kwa maelekezo ya serikali waliyaona. Lengo la shule hii ndugu zangu ni kutatua changamoto ya umbali wa watoto wetu. Ndio maana mlipopata majengo haya hatujabaki kusubiri mpaka shule ijae. Tukasema watoto wenu wa madarasa yote ya kuanzia darasa lile la pili ambao walikuwa wanaingia kwenye shule nyingine ile shule mama, wanaotokea kwenye hivi vitongoji vyenu wote warudi kwenye shule hii kwa sababu tayari imeshakamilika. Ikifika wakati huo Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan akija akawaeleza kina mama mkiwa kule nyumbani, nyie naambiwa ndio huwa mna kazi ya kukamua maziwa, au sio bwana? Mkiwa mnakamua pale basi kidogo, hata wakati huo mama anawaomba mnakamua, mnakumbuka kwenda kumpigia kura huku mnasema Samia, au sio bwana? Ukipika chakula pale unasema hivyo. Wazee wetu mkiwa mmekaa pale Malaigwana na wengine mkitulia pale mnakuwa na nyinyi mkipiga lomoni, lomoni pale mnasema maneno, mnakuwa kila wakati ukikoa kidogo Samia, unakuwa unamkumbuka. Sawa sawa, eh? Ukipiga ule ugolo wako kidogo pale ukapiga chafya ile Samia unaunganishia. Si ndio hivyo? Kwa sababu unakumbuka Mama Samia ameleta nini? Shule nzuri ya namna hii. Au kuna shule kama hii ya serikali kwenye wilaya? Ipo. Sasa nyie si mmependelewa? Kwani mkimwombea sasa Mheshimiwa Rais vizuri kuna shida gani? Sasa nahitaji maombi yenu. Tena mwanamama ana upendo, tunafanya vizuri. Alafu mkamwombea na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mama Queen Sendiga.
Si amekuja hapa? Mnakumbuka aliwapa salamu za Mheshimiwa Rais? Mnakumbuka eh? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa akawapa salamu za nani? Na jiwe la msingi ameweka nani? Mheshimiwa nani? Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo na leo mimi pamoja na kuja kwenye kazi yangu wamenituma kwamba nije na mimi niwape salamu zao, salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zile za mwanzo nilizozitoa kwamba anataka watoto wote wenye umri wa kwenda shule waende wapi? Shuleni. Yeye ameshasema elimu bila malipo, njoeni watoto wasome. Na darasa lenu, madarasa mlioyaona yana madawati hayana madawati? Yana madawati hayana madawati? Mmeyaona eh? Kwa hiyo kilichobaki ni watoto kuja kufanyeje? Kusoma. Na mwape ushirikiano. Salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishawaambia. Mnakumbuka? Myatunze nini? Madarasa yenu. Mwatunze na kina nani? Mwatunze? Jitahidini mwatunze. Mkae nao vizuri tuweze kufanya mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale wazazi ambao watakuwa na changamoto, kwa wanafunzi baadhi hawana viatu, baadhi hawana sare, nilishatoa maelekezo na ndio maelekezo ya serikali kwamba watoto hao wote wapokelewe shuleni, pasiwe na kisingizio, wote wapokelewe.